Halmashauri ya Manispaa ya Kigoma Ujiji imekataa kutekeleza agizo la kupunguza ushuru wa vibanda katika masoko kutoka shilingi 50,000 ya sasa hadi kurejea shilingi 15,000 ya awali, kama ambavyo katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole alivyoagiza baada ya kutumwa na rais. Agizo hilo lililopokelewa kwa mikono miwili na jumuiya ya wafanyabiashara linaonekana kutopata baraka kutoka kwa manispaa ambayo inasema watatekeleza pindi watakapopata taarifa rasmi kulingana na utendaji wa serikali. Jacob Ruvilo anatufahamisha zaidi.
Ni mgogoro ambao umedumu kwa takriban miezi minne. Robo tatu ya vibanda tayari vilikuwa vilishafungwa, aidha na wafanyabiashara au manispaa husika. Tayari wafanyabiashara walishatinga mahakamani kupinga hatua hiyo, lakini kabla ya maamuzi ya mahakama, Machi 18, katibu mwenezi wa CCM akiongea na wana CCM akatolea kauli jambo hilo.
Jambo hili liko kinyume na misingi ya Chama cha Mapinduzi. Ni kweli limepita kwenye utaratibu, ni kweli limekuwa rasmi, tena wakajaribu hata kusema uongo huko makao makuu. Chama kimeelekeza na serikali imepokea, na baada ya kauli yangu ndio itakuwa hiyo, kwamba ile 50,000 yenu imefutwa, mnarudi kwenye.
Baada ya kauli ya Polepole, nimepita katika masoko husika na kukuta idadi kubwa ya maduka yamefunguliwa tofauti na siku za nyuma. Jumuiya ya wafanyabiashara na wafanyabiashara wenyewe wakazungumzia hatua hiyo.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu wafanyabiashara tulionyesha umoja na pia hatukata tamaa kwa sababu tunanyonywa sana.
Wengine sisi tulikuwa tunajiandaa kutoka kwenye biashara kutokana na kodi, tunawaza tutaishije.
Upande wa pili, na maanisha manispaa, hali ni tofauti. Meya Hussein Ruhava ameweka msimamo wao kuhusu kauli ya Polepole.
Sisi tunaendelea kufanya na kusimamia sheria yetu. Hakuna mahali popote pale ambapo tunakatazwa. Ndio maana hata watendaji wetu wataendelea kufanya kazi yao, watahakikisha kwamba kama wasimamizi wa halmashauri, madiwani na mstahiki meya na watendaji na mkurugenzi watekeleze sheria ambayo inatumika kwa sasa. Hiyo sheria 15,000 haipo kwa sababu imefutwa baada ya hii sheria mpya ya mwaka 2017 J namba 266 ambayo ndio imefuta ile sheria ndogo iliyokuwa ikitumika ya zamani ya tozo za shilingi 10,000.